Ilikuwa ni Elia Mpanzu. Whatever tutakwenda kumlinganisha na mchezaji gani, lakini kwangu mimi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana very impact katika dakika 90. Kwa hiyo wanaotaka kumbeza Elia Mpanzu, tutasubiri mechi zinazokuja, tutasubiri makombe yanayokuja, tutaona ni kitu gani atafanya. Lakini kwangu mimi ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye anastahili kucheza timu yote kwenye ligi ya NBC.
Tunaweza tukasema kwamba Elie Mpanzu leo hii ndo amekuwa na performance bora kuliko wachezaji wote wa Simba.
Ya 90% naweza nikasema hivyo. Ameonyesha kiwango kikubwa, ameihamisha timu kutoka nyuma kuja kati, ameihamisha timu kutoka kati kwenda mbele. Yani kwa kifupi ndio alikuwa mchezaji msumbufu kuliko mchezaji mwingine wote wa Simba Sport Club. Kwa hiyo kwangu mimi nitaendelea kumheshimu, nitaendelea kumpongeza Elia Mpanzu kwa miongoni mwa winga bora ambao tupo nao kwenye ligi ya NBC.
Pressure inazidi kuongezeka kiasi gani kwa namna ya Simba kuelekea mechi yao ya dabi? Ukiangalia mechi ya leo wamedondosha alama.
Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kupata suluhu leo kunaweza kupelekea wao wakawa na pressure moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi Simba ina wasemaji wao, lakini pia Simba ina viongozi ambao wako professional kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo lolote wanaweza kufanya kuituliza timu yao kuwa bora zaidi.
Shukrani.
Asante sana.
Mbili. Tuseme mpira ni mzuri ila matokeo sijapenda sana, lakini mpira unadunda. Kila mtu Azam alikuwa anahitaji matokeo. Kama ukaangalia raundi ya kwanza Azam mimi nimemfunga. Raundi ya pili amekuja vingine, umeona amecheza kwa jitihada zote, amekuja kuchomoa dakika za salama. Mimi mwenyewe hapo unapoona nimetoka dakika zile 5 za nyongeza nikaona nitoke kwa sababu nimekuja kuangalia pale ilipofikia ilikuwa tuna uwezo tena kupata goli la tatu.
Simba anapata bao la pili. Fadlu Davids ni kama unaweza kusema amewaponza Simba. Simba anapata bao la pili, Fadlu Davids anawaamsha mashabiki jukwani.
Hii ni mpira, ni furaha. Kila mtu anahitaji furaha. Na kila mtu hajajua kama Azam sasa tutatoka nao 2-2. Kila mtu alijua kama mimi nitamfunga Azam, Azam alijua kama mimi nitamfunga. Tuseme hata wewe pia unapoenda vitani, unakopata mbinu ya kwanza kumdondosha mtu, lazima upate nguvu tena kwamba utajiamini kwamba utapata matokeo. Tuseme yule alivyoona vile tulivyochomoa na kuja kupata goli jingine, akasema mashabiki tuamke ili tuwape support wachezaji. Kwa sababu kuja kuangalia uwanja wa Mkapa sisi tuna historia nao. Tuseme sisi kushangilia kawaida yetu. Tuseme tulivyoamka pale tukashangilia. Kweli wachezaji wamejituma, lakini ukija kuangalia wanao Azam tumefanya makosa, maana ile one mistake. Ukija kuangalia mpira wenyewe ilikuwa dakika za salama.
Shukrani kaka.
Asante sana.
Mchungaji, full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Azam ni kama wamepeleka vilio katika mitaa ya Msimbazi. Sare ya bao 2-2, mchezo kwako ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Haya ndio matokeo ya mpira. Mpira au ligi.